Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji unatufuatilia katika kipindi hichi bora, kipindi cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lakini leo tukiwa katika studio yake kibora, lengo kubwa ni kukuletea mada yetu maalum za tawala za majini na hatari zake. Katika kipindi hichi chetu bora, nitapenda nikueleze ndugu mtazamaji kwa makini kabisa, tuwe pamoja na kufuatilia kwa undani zaidi tuweze kupata mafanikio na faida zilizokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini awali ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Baada ya hapo tutajua ni kitu gani ambacho kitakachokuja hivi punde. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo salama wenye afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji na unafuatilia katika kipindi hichi bora kabisa cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tuko sambamba kabisa na mwalimu wetu ashasema yuko fiti, yuko ngangari, na leo kuna mambo mazuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, katika kipindi hichi bora cha tawala za majini na hatari zake, tumekuja kuona nini maana ya majini, tukawatambua aina zake, sifa zake na utaratibu wake jinsi ulivyo, na tukaja tukaona aina za hawa majini.
Yalla. Sahih.
Na aina ya kwanza tukaja tukamuona huyu aina ya majini, jini anaitwa Adhaiyun. Tukaja kuona kwamba huyu jini Adhaiyun ni jini ambaye ni mwenye nguvu kubwa sana. Huyu Adhaiyun ni jini ambaye anamiliki mali nyingi sana. Na huyu jini Adhaiyun ni jini ambaye ni wachache sana katika maisha yao kiujumla. Sasa hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, naomba kidogo niulize swali kwa niaba ya ndugu mtazamaji na mimi ambaye niko pamoja nao kwa hivi sasa.
Sahih.
Swali langu ni moja, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Ya salam.
Hawa majini aina ya Adhaiyun, tunaona kabisa wana nguvu nyingi sana, lakini vile vile wanamiliki mali nyingi sana.
Sana. Sahih.
Sasa kwanza mimi nilikuwa nataka kufahamu katika jambo hili la kwanza.
Sahih.
Je, kuna maneno ambayo huwa tunayasikia mtaani mtaani na kuna mambo ambayo huwa yanapitika hapa mitaani mitaani, tunasikia kwamba katika nafasi zinaweza tuna uwezo wa kuwatuma au tuna uwezo wa kuwatumia hawa majini. Kwamba kwanza hili swala limekaaje kaaje mwalimu? Naomba unifafanulie vizuri, afu baada ya swali hili kuna swali lingine nataka nikuulize.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam. Tayib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka hili swali ambalo umeliuliza ya kwamba je, kuwatumia majini kupo kweli au ni habari tu za mitaani katika mazingira kama haya?
Naam, doktor. Mitaani, mitaani, naam.
Majibu kupo na inawezekana kuwatumia majini. Lakini je, inawezekana kuwatumia majini katika njia gani? Kuna njia mbili tu za kuwatumia majini.
Tayib.
Imma kuwatumia katika mambo mazuri na yenye manufaa katika jamii, na hili sheria inalikubali, na imma kuwatumia katika mabaya na mambo machafu, na hili sheria hailikubali katika hali za namna hiyo.
Naam. Tayib. Asante.
Haya si maneno yangu, ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Naam.
Ukienda kusoma katika Majmu'ul Fatawa utabaini hiyo, Lakini kadhalika ukisoma katika kitabu kinachoitwa An-Nubuwat utabaini hilo.
Naam.
Lakini ukisoma Idahu Dilala ala Umumi Risala pia utabaini hilo.
Naam. Hilo naam.
Fa innahu sarraha, Ibn Taymiyyah ameweka wazi haya maneno akasema annahu yajuzu lilinsani an yastamila aljinna salihin.
Tayib.
Ibn Taymiyyah anasema inafaa kwa mwanadamu kuwatumia majini walio wema, kama yastamilu lins as-salihin, kama jinsi ambavyo mwanadamu anafaa kuwatumia wanadamu wenzake katika matendo mema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mema. Tayib. Wa ta'ala.
Lakini kadhalika akasema wayulam salahuhum, na hutambulika wema wao hao majini bitariqatihi, kwa njia hii.
Naam.
Fa idha kanu la yastajibuna lilinsani illa bikufrihi bi an yadhbaha lahum mathalan, akasema ikiwa hao majini hawahudhurii kwa huyo mwanadamu kwa masharti ya kwamba huyo mwanadamu mpaka awachinjie. Ikiwa hawahudhurii mpaka awachinjie, basi hao watakuwa ni majini wabaya.
Naam. Wabaya.
Lakini ikiwa wanahudhuria hawahitaji kuchinjiwa au kufanyiwa matendo machafu, basi hufahamika hao ni majini wema.
Naam.
Kwa mujibu wa kauli ya Ibn Taymiyyah anasema yajuzu, inafaa lilinsani an yastamila aljinna salihin, kwa wanadamu kuwatumia majini wema.
Wema.
Kwa hali ya namna hiyo sasa, kuwatumia majini ni kitu kipo, sio habari za mtaani, ni kitu kipo. Ima watu wanaweza kuwatumia katika machafu na wakajikuta wao na majini wao wanaingia katika dhima, na ima wanaweza kuwatumia katika mazuri na yenye manfaa, wakajikuta wao na hao majini wanaowatumia wakajikuta wameingia katika milango iliyo safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mathala, mfano al-akhi Sheikh Ahmad, ili tabaka la hawa majini ambao umewataja Adhawiiyun, ambao hawa adhawiiyun ndio wale ambao waliosema wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama faulaika taharrau rashada.
Naam. Tayib.
Hawa ndio wale ambao walisema hakika miongoni mwetu sisi majini wapo Waislamu na miongoni mwetu wapo makafiri, kwa maana wapo wasio Waislamu wakiwemo Wakristo na misalaba yao na mfano wa hao wapo miongoni mwa majini. Lakini kisha wakasema faman aslama, yoyote yule ambaye atakayejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala akafata utaratibu Mwenyezi Mungu aliyomweleza Bwana Mtume Muhammad, faulaika taharrau rashada, hao bila shaka wameupata uongofu.
Wa ta'ala. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Rashada. Tayib.
Sasa hao dhawiiyun ni majini ambao waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad, na ndio majini ambao bila shaka wana mali nyingi, lakini kadhalika wana uwezo mwingi na wana dhahabu nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Nyingi. Mwingi. Nyingi. Allahu akbar. Naam.
Hapa kuna kajambo nataka nikaseme.
Ndio.
Tunasema lau dufina dhahabu ala bu'di mitrin, kama mtu atachukua dhahabu na dhahabu hiyo akaenda kuizika mahala kwa kiwango cha mita moja, yani kiwango cha mita moja akaizika ardhini, au aqal, au chini ya kiasi cha mita moja fil ard, wa fatahat alaiha ba'da fatra, lakini baada ya muda kadhaa akaenda kwenda kufukua pale alipoiweka ile dhahabu, lan tajidaha, huwezi kuikuta ile dhahabu.
Naam. Dhahabu. Naam. Allah.
Lan tajidaha, huwezi kuikuta ile dhahabu.
Kuikuta dhahabu.
Kwa nini? Wayakunu aljinnu harakaha min makaniha, bila shaka watakuwa majini wameitoa mahala hapo wameipeleka mahala pengine.
Pengine.
Sasa majini namna walivyo, wanamiliki dhahabu nyingi kabisa. Kuna baadhi ya watu wao wana migodi au mashimo ya dhahabu mathalan, lakini wanachimba sana, wanajitahidi sana, malengo hayafikii.
Kwa nini?
Swali ni moja, je, umepata kufahamu hapo wapo wa aina gani au majini?
Na je, umefahamu lipo tabaka gani la hao majini katika maeneo haya?
Ndio.
Lugha gani useme nao ili kadhalika wakupishe uchukue hiyo mali ufanye majambo yako? Hapa ndo wengi wana feli katika mazingira kama haya.
Kweli.
Na leo nataka nieleze mmoja katika wale wafalme wa hawa majini wanaitwa Dhauiyun, insha Allah biidhnillahi lkarim.
Tayeb. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ndugu mtazamaji, hakika hapa ndipo mahala sahihi kabisa, na ukiyaona haya yanafanyika, basi wekaa mkao wa kula na kuona mambo yanakwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, nilikuwa naomba nikuulize swali hapa katika jambo hili muhimu sana ambalo tunalokwenda kuliona kwa hawa majini wa aina ya Adauiyun.
Ya Allah. Sahih. Sahih.
Tumeona kwamba ni matajiri, wana uwezo na wana nguvu ya ajabu na uwezo na wana mali nyingi sana, mali zenyewe wana dhahabu wanazozimiliki ni nyingi zaidi, na tumeambiwa kwamba aina hawa majini ukiweka katika ardhi ikiwa ni karibu, wenyewe huzitoa na kwenda kuzihamisha. Yawezekana mimi nimepata nafasi ya kutoka hapa nikaenda sehemu fulani, nikatafuta pale, nikakuta, nikachimba, nikachimba, nikahangaika, kumbe pale ilikuwepo, lakini je, imehamishwa sasa, ni njia gani naweza kuipata?
Imehamishwa.
Hapa sasa mwalimu nataka tufahamishe.
Naam.
Mimi kwa mfano binafsi yangu nina mgodi wangu, lakini ule mgodi wangu nataka niufanyie mambo mazuri zaidi, au na mambo mazuri zaidi nataka nifanye ili na mimi ninufaike.
Tayib.
Je, hawa majini aina ya Dhauiyun ni njia gani kabisa naweza nikapita nayo ili nikaweza kupata mali ambazo wao wanaozimiliki? Ndio swali langu hilo doktor.
Naam, taib, hii inawezekana.
Naam.
Inawezekana sana, na mimi nitakupa njia nyepesi kidogo, lakini hii njia itakuwa kama ramani, manake jengo utajenga mwenyewe.
Tayib. Naam.
Mimi nitatoa ramani tu, alafu jengo utajenga mwenyewe.
Allahu akbar. Mwenyewe.
Na ukitaka kwamba jengo bado tukujengee sisi tulokupa ramani, bila shaka ndio ile kanuni nasema in tushghili nasa taghram thamana, ukimshughulisha mtu aache yake ashughulike na yako, lazima ugharamie thamani ya kumshughulisha mtu katika kuyasimamia majambo yako katika hali za aina moja au nyingine.
Tagharam thaman. Tayib. Tayib. Naam.
Mimi nasema katika hali ifuatayo, idha aradta dhalik, pindi ambapo utapokuwa unataka uweze kuonana na wale dhauiyun, ainan biaini, jicho kwa jicho.
Naam. Naam.
Na mara kadhaa hawa majini ili waone, hutabadali, wao hubadilika kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine.
Nyingine.
Ili tuweze kuwaona lazima wawe wamebadilika kutoka katika maumbile yao ya asli na kwenda katika maumbile ya viumbe ambao macho ya kawaida yanaweza kuona katika hali ya namna moja au, kwa sababu hapa kuna dhabdhabat wa ihtizazat ambazo ndo zinakwenda kutengeneza mfumo wa viumbe ambao sisi wanadamu macho yetu yanakuwa wakati huo yanaweza kumuona na anaweza kuongea naye katika hali za namna hiyo.
Naam. Kuona. Tayib, tayib.
Na majini wengi pia wanaojibadilisha katika maumbile ya viumbe ambao tunaweza kuwaona, tunakutana nao sana mitaani, isipokuwa watu unaweza usimjue kwa sababu hujui zile adila zake, dalili zake, lakini ukiwaona mjua unaweza ukajua.
Naam.
Na wengi tunakutana nao njiani na mnasalimiana, asalamu alaykum, vipi hali bwana, salama bwana, mnapishana, ye kumbe ni nani yule? Ni jini, lakini wewe hujamjua.
Jini. Kweli.
Tunapishana sana katika mazingira kama haya. Sasa iwapo kama utataka kumwona na kuchotee kidogo katika ile mali ambayo wao wanazo, basi bila shaka sum thalathat ayam, utafunga masiku mangapi?
Naam. Mali. Matatu.
Matatu.
Naam.
Nimekwambia hii ni nini? Ramani.
Ramani. Tayib.
Jengo lenyewe utajenga we mwenyewe. Maana yake hapa utafunga masiku matatu. Kwa nani anayefunga masiku matatu? Ni mimi Yusufu? Ni wewe Ahmad?
Naam.
Au ni mwingine Abdillah au Joni afunge masiku matatu?
Ndio.
Hapana, inawezekana kwangu mimi ikawa ndio siku tatu, kwako ikawa masiku 20, mwingine ikawa siku 41, mwingine ikawa siku 9, kila mmoja kutoka. Ndio maana nikasema hii ni ramani, jengo utajenga mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Utafunga masiku matatu, ramani hiyo. Lakini kisha baada ya hapo, awaluha, mwanzo wa hayo masiku matatu, athulatha, iwe ni siku ya Ijumanne. Kisha baada ya hapo thumma al-arbia, kisha siku ya Jumatano, wal khamis, na siku ya Alhamisi.
Alkhamis.
Ramani hiyo inawezekana hiyo ikawa ni kwa ajili yangu mimi Yusuf, ndio natakiwa nianze Jumanne, Jumatano na Alhamis, na inawezekana wewe au bwana Ahmad hapa ikatakiwa aanzie Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, kutokana na hali za aina kadha.
Alkhamis. Naam. Tayib.
Ndio maana nakwambia hiyo ni ramani, jengo utajenga mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa huwa siyamuk, lakini saumu yako hii ambayo natakiwa ufunge masiku matatu au masiku kadhaa yanayokwenda sambamba na magnetic ya jina lako na hawa wanaoitwa dhauiyun katika hali ya aina kadha.
Naam. Dawiyun.
Saumu yako ni ipi? Ni ile saumu ambayo tunayozoea kwa al-imsaku an muftirat, anil muftirat, kujizuia kuacha kula?
Naam.
La, bali saumu yake ni kujiziwia na kutokula vyakula ambavyo asili yake vimekuwa na roho. Kwa mfano, nyama usile. Kwa hiyo kama wewe jambo hili linatakiwa lifanyike kwa muda wa masiku matatu, basi ndani ya masiku matatu usile nyama, usile samaki, usinywe maziwa, lakini kadhalika usile mayai na mfano wa hayo.
Naam. Naam. Mayai.
Yani kullu dhi ruhin, kila kile ambacho kina asili ya uwepo wa roho katika mazingira kama haya.
Tayib. Kina roho. Roho. Naam.
Sasa katika hali ya namna hii, kwa nini usile hivi? Kwa sababu hawa dhauiyun huwa hawapendi shombo ya vitu vyenye asili ya roho.
Roho.
Ndio maana utabidi ujiepushe kula vitu hivyo kwa muda wa masiku kadhaa ambayo wewe unafanya ili uweze kukutana na wale dhauiyun biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Iyun. Tayib. Naam.
Hilo jambo la kwanza, maana magnetic yao inakataana na vyakula vyenye asili ya roho katika mazingira kama haya.
Ndio. Asili.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Lakini wa anta tabkharu bihasal liban, wakati huo pale nyumbani ambapo unaandaa kwenda kukutana naye au kukutana nao hawa dhauiyun, basi inatakiwa wewe unafukiza kwa ubani.
Naam.
Nini maana ya kufukiza kwa ubani? Unafukiza kwa ajili ya kupatikana harufu nzuri, kwa sababu wao wanapenda sana harufu ya ubani katika mazingira kama haya.
Nzuri. Ubani.
Wajawi, lakini na ule ubani jau, yani utakuwa ubani dhukra pamoja na ubani jau, ndio unafukiza pale nyumbani wakati unapotaka kuonana uso kwa uso, jicho kwa jicho na wale dhauiyun wakiwa katika maumbile ya kibinadamu.
Jau. Kibinadamu.
Fanya utaratibu huu ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunafukiza kwa ubani? Hapa kuna watu ambao akili zao na maarifa yao ni madogo.
Naam.
Yani mtu akiona timu imechoma ubani, yeye akili yake inamtuma ushirikina huo.
Tayib.
Yani ni akili ndogo sana. Ukimuuliza kwa nini, unajua pale unaabudia moto. Ni kweli kabisa ya maneno. Muislamu gani anaweza kusema kwamba eti anaabudia moto? Kwa nini? Kwa sababu umechoma ubani. Tunachoma ubani kwa ajili ya kutengeneza harufu nzuri katika maeneo ambayo hayo maeneo tunataka Mwenyezi Mungu atujibu dua yetu, pawe mahala safi, harufu nzuri, papendeze na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Tayib.
Ndio malengo husika. Kwa hiyo mtu asitokee akapandikizia malengo ambayo hayapo kwa wahusika.
Tayib.
Wahusika sisi tunachoma kwa sababu ya harufu nzuri.
Harufu nzuri.
Akitokea mtu sasa anakutengenezea malengo, hapana, sio harufu nzuri, pale unaabudia moto. Hayo ya kwake yeye sasa anakutengenezea wewe ili atengeneze mazingira haya. Na ndio Mayahudi walivyo wa sasa, wametengenezwa Uyahudi kuja kuingiza katika Uislamu ili kuharibu mambo mengi katika dini tukufu ya Kiislamu. Hatari inayokuja katika hali ya namna hiyo, lailan wa nahara, haya mambo utafanya, utafukiza pale ubani huo, hali ya kuwa na wewe umejizuia kula vyakula vyenye asili ya roho usiku na mchana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Naam. Naam.
Wa anta taqra'u sura, hali ya kuwa na wewe unasoma suratul jinni fi muddat thalathat ayami, katika muda wa masiku matatu. Ramani hiyo inawezekana wewe ikawa inatakiwa usome suratul jinni katika muda wa masiku zaidi ya matatu au chini ya masiku matatu, kutokana na magnetic yako na pamoja na magnetic ya hawa dhauiyun biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Yun.
Utafahamu vipi? Ndani ya suratul jinni kuna ahrufu nariya, kuna harufi zenye wizani wa moto.
Naam. Moto.
Lakini kadhalika katika jina lako inawezekana ndani ya jina lako kuna mizani ya harufi za moto. Tunatafuta magnetic ya sura hii na magnetic ya dhauiyun, vipi mnaweza kuonana biaini almujarradi, kwa jicho la kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kawaida. Wa ta'ala. Naam.
Lakini maeneo unapoishi Pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala pana jina, na ili jina linatamkwa kwa harufi. Ndani ya zile harufi kuna ahrufu nari ya harufi zenye magnetic ya moto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Moto.
Nakumbuka majini wameumbwa kutokana na moto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moto. Naam.
Hivyo magnetic yakikaa sawa yatakwambia wewe ni siku ngapi natakiwa ufanye kwa utaratibu gani na utasoma mara ngapi, tofauti yako wewe na mimi ni ipi katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah. Ndio maana nikasema hii ni ramani, jengo unalo wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hapa tunasema utasoma kwa muda wa masiku mangapi?
Matatu.
Lakini haya masiku matatu natakiwa upate suratul jinni alfa marra, mara alfu ngapi?
1000.
1000. Kwa nani sasa? Inawezekana magnetic yangu mimi ikanambia mara 12,000.
Ndio.
Inawezekana magnetic yako ikakwambia mara tatu tu inatosha. Inawezekana magnetic ya mtu mwingine ikamwambia mara 7,000. Inategemea na kila mtu na namna ilivyo.
Ya.
Ndio maana nikasema hii ni ramani, jengo unalo mwenyewe katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Wa taala. Naam.
Utasoma alfa mara, mara 1000 fi tilka almuddati almadhkura, katika muda wa masiku haya matatu uliotajwa. Lakini kisha baada ya hapo taqra'u fi kulli yaumin, utasoma kwa kila siku mara 333 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ramani hiyo inawezekana mimi ikawa inatakiwa nisome mara 489 na inawezekana wewe inatakiwa usome mara 789 kwa siku biidhnillah. Kwa hiyo inategemea, ndio maana nasema hii ni ramani, jengo unalo wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa akthar au zaidi.
Mwenyewe.
Walmuradu takmiluha bil alfi, muradi kwa huyu mtu ambaye tumemtolea mfano hapa, zikamilike muda wa masiku matatu, fi tilka almuddati almadhkura, ikamilike idadi ya sura mara 1000 ndani ya muda huo masiku matatu.
Naam. Matatu. Naam.
Wajitahidi hapa sasa, ndo nataka ndugu yangu anisikilize vizuri, na ujitahidi sana ewe ndugu yangu, an yakuna khatmuka min qiraatik, iwe kule kumaliza kwako katika kisomo chako iwe lailatal jumua, ni usiku wa siku ya Ijumaa.
Tayib. Ijumaa.
Ikiwa kama wewe magnetic yako inaonyesha masiku yako ni mangapi? Matatu.
Matatu.
Ndio uanze Jumanne, Jumatano na Alhamisi, alafu usiku wa Ijumaa ndio unamaliza biidhnillah. Maana yake usiku wa siku ya Alhamisi kuamkia mchana wa Ijumaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa taala. Naam.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam, naam.
Lakini inawezekana mimi natakiwa kumaliza kwangu ni usiku wa Jumatatu kuamkia Jumanne.
Ijumaa nne.
Inawezekana wewe usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, inawezekana mwingine usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu na mfano wa hayo biidhnillah.
Tayib.
Ndio maana tunasema hii ni ramani, jengo unalo mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Lakini hiyo usiku iwe thuluth al-awsat, yani theluthi ya kati, maana kuanzia saa 6 na kuendelea usiku ndio natakiwa ufanye laila. Fa innahu yakhdhuru laka khadimuha, bila shaka atahudhuria khadim. Khadim ni mtumishi huyu wa kimajini. Wa huwa rajulun qasirun, naye ni mtu mfupi lakini tawilu lyadain, mikono yake ni mirefu sana.
Tayib.
Fayajlis qudamaka wa yaqulu lak, yeye atakuja na kisha atakaa mbele yako na kisha atakwambia assalamu alaik. Yupo mbele yako, yani mnaonana ainam biaini, jicho kwa jicho, alafu atakwambia assalamu alaik, amani zikufikie.
Naam. Yaani
Sio kakuingia mwilini, yupo amekaa kama jinsi ambavyo wewe ulivyokaa, yani hivi na hivi mnatazamana, alafu anakwambia assalamu alaik, amani zikufikie ewe ndugu yangu.
Hapana. Mnaangaliana. Tayib.
Fatandhuru thalatha rijalin, utaona wanaume watatu khalfahu, wakiwa nyuma yake, walinzi wake hao.
Naam.
Fa in thabata nafsuk, kama utaweza kuimili vizuri, qudiyat hajatuk, haja zako zitafanikiwa. Wa in tawahamta, lakini kama utatetemeka au talajilajita au ukaweweseka, fa innahum yansarifun, watachukua maamuzi ya kuondoka. Wayakhiba amaluk, na kazi yako itakuwa imefanyika bure. Wasayuka, na malengo yako yatakuwa ya bure kabisa. Sasa katika hali ya namna hiyo, fayajib alaika an tushajjia nafsaka, ni vizuri sana uipe ushujaa nafsi yako, wala takhaf, na wala usiogope we ndugu yangu pale ambapo huyu bwana anapokuwa amehudhuria mbele yako, usiwe na wasiwasi, usiwe na uoga wa hali ya aina yoyote. Faqul, sema hivi: Fa inna ismahu Abu Yusufa, jina lake huyu bwana mkubwa ambaye amehudhuria hapa mbele yako katika aina ya wale majini wanaoitwa adhawiyyun, aliyehudhuria hapa mbele yako jina lake anaitwa Abu Yusuf.
Naam. Tayib.
Abu Yusuf ndio kahudhuria mbele yako. Faqul lahu, mwambie hivi, ya Aba Yusufa qad wajaba alayka haqqi wa anta tara ma ana fihi min alfaqati waddiqi wa uridu minka fi hadhihi as-sa'ati ash-shay'a al-mubaha al-halal asta'inu bihi ala waqti wa nafaqati iyali wa asta'inu bihi ala al-hajj ila baiti llahi al-haram wa ajruka ala Allah.
Allahu akbar.
Mwambie maneno haya, ya Aba Yusuf, ewe Aba Yusuf wewe, qad wajaba alaika haqi, imewajibika kwako haki yangu. Haki yenyewe ni nini? Wewe ni Muislamu mwenzangu na mimi ni Muislamu. Kumwomba msaada Muislamu mwenzangu anisaidie katika kile alichonacho si jambo baya, ni haki yangu kuweza kuambia wewe pale ninapojiona nimeshikika, sina uwezo wa kuweza kujisaidia, na wewe unaweza, unacho cha kunipa mimi nikafanya majambo katika hali za namna hiyo. Wa anta tara, na wewe unaona, ma ana fihi min alfaqati wadhiqi, yale ambayo nilokuwa nayo katika ulofa wa hali ya juu na dhiki ya maisha yangu.
Naam.
Wewe unaona mimi maisha yangu magumu, wewe maisha yako mazuri, nataka unisaidie angalau kijimtaji basi katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Wa uridu minka fi hadhihi saati shay'a, na mimi nataka katika wakati huu tumeonana mimi na wewe hapa, usiondoke ewe ndugu yangu, usiondoke hapa, nataka kitu almubaha alhalal, kwanza kiwe cha halali na kizuri, nataka kutoka kwako yeye ndugu yangu katika hali ya namna hii. Tena kitu hicho astainu bihi ala wakti, ambacho kitaanza kunisaidia kuanzia sasa hivi, muda huu mimi na njaa, nataka nile kuanzia sasa, ndio maana yake wanafakati iyali, ambacho nitaweza kufanya matumizi kwa familia yangu, familia yangu ile ilale, isome vizuri, ifanye mambo, nataka unipe.
Tayib. Tayib. Naam.
Ndio sababu ya mimi kuita kuja katika maeneo haya katika hali ya namna hiyo. Tena wastainu bihi ala alhajj, tena hicho kitu ambacho tachonipa kiweze kunisaidia niweze kwenda haji. Mimi ni mtu maskini, ni mtu fakiri, sina kitu, nipe na mimi nende hija, na hamna mimi kwenda haji nikahiji, lakini uwezo sina.
Naam.
Tena nataka kwenda ila baitillahi alharam, katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena nyumba iliyotukufu kabisa katika hali za aina hiyo.
Naam.
Lakini wa ajruka ala Allah, na mimi sina cha kukulipa, malipo yangu au malipo yako atakayekulipa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naomba unipe katika hali za namna hii.
Naam.
Haya maneno ukishayasema, kuna action atakayefanya hapa Abu Yusuf ili malengo yaweze kutimia. Action gani atakayoifanya, kwa utaratibu gani na kwa mazingira gani? Hii sasa ni episode inayokuja katika kipindi chetu hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Nimekwambia na ninarudia tena, al-akhi Sheikh Ahmad, hii ni ramani, jengo unalo wewe mwenyewe.
Naam. Mwenyewe.
Nini maana ya jengo unalo wewe mwenyewe? Lazima ujue password, ujue magnetic yako na magnetic ya hawa dhawiyyun wapoje kupitia katika suratu Al-Jinni.
Aljinni
Inajulikanaje? Endelea kufuatilia darasa zetu, makubwa yanakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, ndugu mtazamaji, naamini hapa umeweza kupata maalumati na utaratibu uliokuwa bora kabisa kupitia kipindi hichi bora cha Tawala za Majini na Hatari Zake. Hapa umekuja kumwona Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akichambua kwa umakini kabisa, na akaja kutuambia kumbe hawa viumbe Adhaiyun ni watu wana uwezo mkubwa, wana mali nyingi, na tuache zile elimu za mtaani mtaani, vijiweni vijiweni. Ukikaa na watu wawili watatu tunadanganyana. Maarifa yanapatikana ni hapa, wala usiweze kuambiwa na mtu sijui ufanye hivi, sijui ufanye hivi, ufanye uende ukaue mtu hapana. Ni taaluma na maarifa yaliyokuwa bora kabisa ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwan ametueleza na anatufundisha vizuri. Sasa wewe umepewa ramani, jengo unalo wewe mwenyewe. Mimi hapa nataka nimuulize kidogo swali la mwisho Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, Sheikh Yusuf Diwan, umetueleza hapa kwa mwisho kwamba ramani umetupatia Na kama ramani umetupatia, jengo tunalo sisi wenyewe, na maana sisi ndio tuna uwezo wa kujenga nyumba yangu mwenyewe, nikajua kabisa vyumba vingapi, nifanye nini, nifanye nini.
Yalla yalla. Naam. Wenyewe sahihi yenyewe.
Sasa kama kuna mtu mwingine binafsi anasema mi kwa sababu ramani nimeshapewa na huyu injinia mzuri, kwa nini na hii nyumba yangu asimalize kabisa huyu injinia? Je, hapo kuna utaratibu gani daktari?
Inawezekana al-akhi Sheikh Ahmad, hilo linawezekana, na ndio maana tukasema kuna kanuni inasema in tushghili nasa taghram thamana.
Naam. Naam. Tagharam thamana. Tayyib.
Ukitaka kumshughulisha mtu aache yake afanye majambo yako, lazima ugharamie thamani ya kumfanya mtu kuacha majambo yake na adili na kushughulika na majambo yako. Inawezekana kumfanyia mtu, lakini gharama hawezi kuziepuka, lazima ugharamike ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na siku zote kuna msemi ambao unaosema ghaliban nudhayi'u lmalan bahthan anil mali, ni kawaida mtu unatoa ili upate, ndiyo kawaida na ni kanuni katika hali za namna hiyo.
Tayyib. Tayyib.
Ukitaka upate bila kutoa, wewe umefeli katika mazingira kama haya.
Hakika. Hakika.
Jifunze mwenyewe, fanya mwenyewe, kwa sababu unataka upate bila kutoa. Pita taratibu hizi, inshallah nasi tutaweka wazi kila kitu bila kuficha wala kuweka kona kona, biidhnillahi lkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Ya salam.
Hapa tumeona Dr. katueleza kwa kina zaidi. Hasa mimi ni kushauri ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia episode inayofuata, kwa sababu episode inayofuata tunakwenda kuhitimisha na kukamilisha mambo, lakini yapo mambo mengi zaidi katika tawala za majini na hatari zake, na kuendelea kuzichambua aina sita za wale majini na namna gani wanavyoishi na wanavyokuwa na hatari zake ziko vipi. Usikose kufuatilia katika kipindi bora kabisa, tawala za majini na hatari zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.